Manner, through consultation na kukubaliana. These are Kenyans, they are reasonable people. There is no need kwanza kubomoa vitu ya watu usiku. Uliona juzi hapa mtu naitwa Kimani Wamatangi, the governor of Kiambu, wamekuja wamebomoa biashara yake na magari ambaye haina hatia ya customers. Wangekuja waivurute waipeleke police station, mwenyewe akuje amechukue. Wamekuja na bulldozer wameiboda yote. So hiyo maneno ndio inakasirisha wananchi, na mimi nikiwa kiongozi ambaye ni wa kuchaguliwa lazima niwatetee.
Asante Mheshimiwa. Elfas kwa kumalizia.
Yes, asante sana Mheshimiwa Riggy G kwa kutupa nafasi. Maybe swali langu la mwisho na ni moja tu ambao ningependa kukuuliza ama kukupea nafasi ili upate kuongea na jamii ya Kalenjin, kwa sababu vile nilikuwa nimesema kwamba walikuwa marafiki zako sana, pia nawe ulikuwa unakuja mpaka una Ngoja nimalize tu.
Kwani saa hii tumekosana?
Walikuwa marafiki sana, lakini most of them wanafeel kwamba ilifika wakati vile ulitoka katika wadhifa wako wa naibu rais ukaenda kwa dharau na mambo mengi ambayo inatokea, kama vile tumesema ni mtu mmoja ni Kalenjin, lakini unasema Kalenjins, Nandi, Nandi, you know, those quotations. So, ni jambo gani ambao ungependa kuambia mwisho ama usiku ya leo ambao ni jambo la mwisho ambao ungependa kuambia ili ilo kitu itoke kwa mioyo zao?
Mimi sina shida na jamii ya Kalenjin, na waheshimu na niko na shukurani ya kwamba walinipatia kura nikakuwa naibu wa rais ambaye ninajivunia mpaka wa leo, na niko na shukurani tele. Ningetaka pia kuambia nikipata nafasi ya uongozi siwezi kuwabagua kwa sababu ni watu wazuri, na mimi niliwapenda sana na ningali ninawapenda. Nikiwatembelea walinipatia ng'ombe. Ng'ombe nilipewa, nilishtakiwa pale Senate kwa nini nilipewa. Hao Wakalenjin ni watu waungwana, ni watu wazuri. Mpaka wa leo tangu nitoke kazi mimi sina mshahara. Biashara zangu zote zimeharibiwa. Nimenyang'anywa biashara zangu zote na rais. Zile ng'ombe nilipewa na Wakalenjin, hiyo maziwa ndio mimi nakunywa leo. Ndio ingine mimi nauza napata pesa ya kununua sabuni. Mimi saa hii nina survive na zawadi nilipewa na Kalenjin. Walinipatia ng'ombe zaidi ya 40 na zingine zimezaana, zingine mimi nauza. Kwa hivyo mimi niko na shukurani kwa sababu hao ni watu wakarimu, ni watu waungwana, na ningetaka kuhakikishia ya kwamba sisi tumekosana na mtu mmoja, bado kosana na jamii. Mimi natafuta urafiki, nitatembea, nitatembea Kapsabet, nitatembea Nandi Hills, nitatembea Eldoret, nitatembea kila pahali, na nitaanzia, nitapitia hapo nikienda Kericho, nitakuja kuwatembelea na nitakuwa sasa nikiwatetea, na nataka kushukuru wale wote ambao walinitumia zile maneno ambaye wanaona haendi vizuri, na hao mimi nataka tukuwe marafiki, na mimi najua hapo mbele uhusiano wetu wa kisiasa na wa jamii wa Kalenjin tutairegesha na itakuwa vile ilikuwa zamani.
Kumalizia tu langu mheshimiwa ni kwamba wakati Daktari Fred Matiang'i alipewa nafasi kama CS Interior 2017 alikuwa 49 years. President amepatia nafasi Waziri Murkomen ako na 47 years. Wanashindana tu na miaka 2 peke yake. Kwa nini unaona miaka ya Murkomen iko na shida sana kushinda ile?
Sio miaka, ni tabia ambayo No, nasema hiyo tabia inapelekana na miaka.
iko. Umesema
Fred Matiang'i kazi yake inajulikana, ilionekana. Very serious man. Alifanya kazi, amekomaa na hatukuona excesses. You know, hatukuona excesses. Hii maneno ya kuharibu mikutano, na mimi nataka nimuulize Kipchumba Murkomen, wachana naye. Unaharibia rais. Hii maneno ya kutuma gangs kuharibu mikutano, hii maneno ya kutuma watu kupiga watu kanisani, hii maneno ya kuumiza akina mama, uachane naye. Na uache kuhadaa Wakenya kuambia ati raia wako na tear gas. Wakenya ni watu werevu. Tear gas iko na polisi, magari ya polisi iko na polisi. Ningetaka kuuliza wewe, tukiendelea hii uchaguzi ya 2027, 2027, Murkomen, ukiendelea vile unaendelea, utapiganisha Wakenya, kwa sababu Wakenya watafika pahali waseme hapana, waseme mkutano yao haitaharibiwa, waseme watachukua sheria mkononi mwao. Umeona Sifuna wameenda hapa Kitengela, wamepigwa. Saa hii tuko na habari wanataka kupiga hao Kakamega. Kila mtu apewe nafasi aombe kura. Na niambie Murkomen, bunduki, risasi na tear gas hawezi tafutia William Ruto kura, hawezi mtafutia umaarufu. Huwezi fanya William Ruto apendwe na watu na kifua, ati upige watu, ati upige tear gas, ati upige risasi, ati upige akina mama kanisani ndio wapende William Ruto. Unamkosea na unampoteza na unamharibia zaidi kuliko maneno pahali imefika.
Asante.
Asante, mheshimiwa, kwa nafasi yako na kutusikiliza. Asante kwa maswali ambayo umeweza kutujibu. Asante sana.
Thank you.
Kastoindetab bororietab Kalenjin, akoi yotok ko kakiit let ng'alaletab agenge eng agenge nekakitinye kong'ete meng'atet notok nebo neki rubeiwotab President Rigathi Gachagua nekakokonech ng'alalenyi eng tuguk cheterter. Akoi yotok kemwoe kongoi eng inye nekepchin it ak kemakun kembout ne